Tarehe 24 mwezi Januari. Azma yetu ya kuandamana nchi nzima tunaendelea nayo. Umoja wa Mataifa utachukua hatua kwa kadiri ambavyo Umoja wa Mataifa utaona inafaa. Na ukitaka kujua udhalimu wa serikali hii inayoongozwa na CCM, alipobaini tu kwamba tumepeleka barua Umoja wa Mataifa tarehe 24, haraka haraka ikapangwa ratiba ya bunge kwamba miswada ya mwanzo kabisa tarehe 30 iwe ni hii, kabla hatua mbalimbali hazijachukuliwa. Tunaamini bado Umoja wa Mataifa utachukua hatua mbalimbali. Tunaamini Umoja wa Mataifa utachukua hatua mbalimbali. Na barua ambayo tulimpelekea Katibu Mkuu wa UN iko hapa. Wanahabari baadhi mmeulizia kwamba tulisema tutaitoa hii barua, mtapatiwa nakala kwa mujibu wa itifaki yetu na mkurugenzi wa mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa ambaye vile ni mkurugenzi wa mawasiliano ya chama Mheshimiwa John Mrema. Lakini kwa sababu mmeuliza madai yetu ya msingi yaliyoko kwenye hiyo barua, nitawasomea sehemu tu ya hiyo barua, sehemu ndogo tu ya hiyo barua kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Nitawasomea kurasa moja tu na nusu ya sehemu ya hiyo barua. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, the largest opposition party in Tanzania, is submitting this petition on behalf of our party and the people of the United Republic of Tanzania to request the intervention of the United Nations and all its affiliates to strongly advise the government of President Samia Suluhu Hassan to respect people's demands, which are the bill submitted to Parliament on November 10th, 2023 should be withdrawn from Parliament because they address cosmetic reforms and do not address the fundamental problems of the Electoral Commission structure and election law. Therefore, we propose and demand the following actions. The government should submit a bill to Parliament to expedite the process of new constitution along the roadmap for each step until a new constitution is obtained, taking into account the national consensus. The government should submit to Parliament a bill for transitional amendment to the Constitution of the United Republic of Tanzania of 1977 to enable free and fair elections after addressing the current constitutional shortcomings. Laws are enacted according to the Constitution, which currently has many flaws affecting the laws to be enacted. Regarding local government elections, the government should submit the Political Parties Act as amended in 2019 and the Electoral Cost Act should be removed because they do not address the current challenges. Instead, the current bill grants more authority to the registrar of political parties, restricting political parties more under the office. That is not independent according to the Constitution. Additionally, the bill has not taken into account and ignored the East African Court of Justice order, stating that some sections violate the East African Community Treaty. Regarding the rising cost of living, the party calls on the government to take decisive measures to alleviate hardships of the citizens, most of whom live in abject poverty, which should include 1. Reducing taxes and levies on essential goods and services for citizens. 2. Eliminating luxury spending in the government. 3. Combating rampant corruption in government. And 4th, presenting in Parliament a plan and strategy to uplift citizens from the difficult living conditions. That should include lowering the prices of essential goods or subsidizing products. Hii ni sehemu tu ya hiyo barua ambayo mmeiomba kwamba tuliwaahidi kwamba tutawapa maudhui yake. Lakini mkihitaji barua kamili tutawasiliana na mkurugenzi wetu. Na barua hii imesainiwa na mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa sababu jana nilimsikia mbunge mmoja Jana au juzi akisema bungeni kwamba CHADEMA imepeleka barua ambayo haijasainiwa. Hii barua imesainiwa na mwenyekiti Freeman Mbowe na imekwenda kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, New York, kupitia kwa United Nations Resident Coordinator wa Tanzania ambaye ni Zlatan Milisic, ambaye ndio alipokea barua hapa Tanzania kwa niaba ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hiyo propaganda ya huyo mbunge aliyoisema bungeni inastahili kupuuzwa. Kuhusiana na